Kutoka Ilemela, Mwanza, Tanzania. Ushirikiano wako ni wa msingi sana kwa sababu sisi kazi yetu ni kupika chakula. Nani mlaji? Mlaji ni wewe ambaye unatufuatilia hapo. Endapo tu hautakula basi sisi tunampikia nani sasa? Tunakupikia wewe mtumishi wa Mungu ambao unatufuatilia kupitia Star TV. Tuma ujumbe wako kupitia namba hii hapo chini nami nitausoma. Siku hii ya leo tunaangazia nini sasa? Siku hii ya leo tunaangazia nini maana ya toba. Mtazamaji ambao unatufuatilia, unafahamu maana ya toba, lakini unapopewa sala ya toba ama unaposali sala ya toba, unaposalishwa sala ya toba, inadumu kwa muda gani? Inatakiwa idumu kwa muda gani katika moyo wako ama katika matendo yako? Ama mimi nikishasalishwa sala ya toba natakiwa nisimame vipi sasa, ili sasa hii sala niliyosalishwa, niliyopewa, niendelee kuilinda katika utakatifu ule ule? Lakini sala ya toba inanitoa wapi? Inanipeleka wapi katika wokovu? Karibu ungane nasi. Mimi hapa kazi yangu kwa hapa Ilemela, Mwanza, Tanzania itakuwa ni kukupitisha kipi ambacho umekituma kwa siku hii ya leo. Nitasoma kwa undani zaidi, nitahakikisha namtendea haki kila aliyetuma ujumbe wake hapa. Lakini mgeni wetu kwa leo anatokea jijini Dar es Salaam. Huyu ni Askofu Deogratias Mbona, ni kutoka kanisa la KLP au MMPT Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Mtumishi wa Mungu leo yuko hapo studio zetu Dar es Salaam kutulisha, kutunywesha. Kwa hiyo leo utakunywa na utakula mtumishi wa Mungu. Bila kupoteza muda nikupeleke jijini Dar es Salaam kwake Athmani Mihula. Athmani Mihula, mimi na wewe hakuna ambacho kimeharibika. Mtumishi wa Mungu umeanza na mwimbaji wetu, umefanya kazi nzuri sana. Watazamaji wetu wamesema umefanya kazi nzuri. Mimi ni nani basi nipinge? Basi nitakuwa na roho ya kwa nini. Na roho ya kwa nini basi inatukinga ama inatuweka mbali na utakatifu. Mpongeze mwenzako, mtie moyo. Kwa hiyo kama wengine Watanzania wote na nje ya Tanzania wamekutia moyo na wamekupongeza, mimi ni nani? Mimi ni nani sasa nianze kupingana na wewe? Hongera kwa kazi nzuri. Basi mimi nikuachie nafasi hii mtumishi wa Mungu, uendelee na mgeni wetu hapo jijini Dar es Salaam.
Asante sana Gigwa Muhule, nipokee pongezi zako za pekee kwa siku ya leo. Nimkaribishe mtazamaji wa Star TV katika Amka Tumsifu Mungu katika kipengele cha mada, na kama mada inavyoonekana hapo katika runinga, nini maana ya toba, ndio ipo mezani kwa siku ya leo, na mtumishi ambaye nitakuwa naye hapa jijini Dar es Salaam kuweka mambo sawa, kuidadavua mada, kujibu maswali ya mtazamaji, huyu ni Askofu Deogratias Mbona, anatokea kanisa la KLP au MMPT linalopatikana Kijitonyama hapa jijini Dar es Salaam. Mimi langu jina ni Athmani Mihula. Nawe mtazamaji unayo nafasi ya kututumia ujumbe mfupi wa maneno kupitia namba ambayo unaiona hapo katika runinga yako. Tuma ujumbe mfupi wa maneno ukizingatia vitu mbalimbali. Cha kwanza, hakikisha unaacha nafasi unapotuma ujumbe wako ili iwe rahisi kwa Gigwa kusoma huo ujumbe wako. La pili, zingatia lugha inayofaa maadili yetu ya Kitanzania. Usitume kukashifu, usitume kukejeli, usitume huo ujumbe wa namna hiyo, hautopata nafasi ya kusomwa na Gigwa Muhule. Kwa hiyo zingatia hayo, basi Gigwa atakuja kusoma ujumbe wako. Kama nilivyokuambia, mgeni wangu ni Askofu Deogratias Mbona. Baba Askofu, nikusalimu. Habari za asubuhi?
Asante. Ni njema, habari ya kwema.
Kwema kabisa. Karibu sana. Ni mara nyingine tunakutana tena hapa.
Asante. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Umekalia kiti hicho hicho.
Namshukuru Mungu.
Karibu sana.
Madhabahu hii ni nzuri.
Asante sana. Nikupe nafasi sasa umsalimu mtazamaji wa Star TV na ujitambulishe kwa kina, unatokea wapi na jukumu lako huko ni lipi?
Yeah, ndio.
Karibu sana.
Nashukuru. Nakusalimu ndugu mtazamaji kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Askofu Deogratias Mbona kutoka kanisa la Pentekoste Kijitonyama, lakini mimi niko parish ya Tabata nikiwa mwangalizi pale, ndio maana ya kuwa askofu. Kwa hiyo majukumu yangu Ni kuchunga tawi la parish pale Tabata, lakini pia kuangalia na matawi mengine yapata 14 yaliyo chini ya parish ya Tabata ya hilo kanisa la Pentecoste Kijitonyama. Kwa KLPK kwa ufupi tu ni kanisa la Pentecoste Kijitonyama. Ile MMPT ni kwamba tuko ndani ya muungano wa makanisa ya Pentecoste katika Tanzania, ndio MMPT.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Amen.
Natumai mtazamaji sasa hapo ameelewa. Maana tukisema KLA, KLP, A, C, M, M, P, T, mwingine alikuwa hapati picha ni nini.
Amen. Ni kanisa la Pentecoste. Kwa ufupi tu ni kanisa la Pentecoste.
Ndio maana nikakupa nafasi Baba Askofu ili uweke sawa haya mambo.
Yes. Asante.
Karibu sana. Sasa tuanze sasa katika hili ambalo limetuweka hapa.
Asante. Ndio.
Mada yetu ni nini maana ya toba? Tuanze na hiyo toba. Toba ina maana gani? Tunaposema toba.
Asante. Nataka kutumia maneno mepesi sana. Wakati mwingine watu wa Mungu tunapokuwa kwenye mada kama hizi unashawishika utumie maneno magumu ya nataka nitumie maneno mepesi sana. Toba ni kugeuka. Tafsiri nyingine ya toba ni majuto. Yaani ni hali ya mtu kutambua alilofanya au lililotokea lililosababishwa na yeye lina madhara, ni baya, aidha kwake mwenyewe au kwa aliyewafanyia. Kwa hiyo anakusudia ndani yake kugeuka kutoka kwenye ile hali ili kurekebisha. Ndio tafsiri nyepesi sana ya toba.
Sawa sawa.
Ndio.
Na hii toba hii
Ndio.
inafanyaje? Yaani unaposema kwamba mtu labda anatubu sasa, ni vitu gani vinafanywa pale?
Sawa. Napenda niweke msingi wa neno, kwa sababu toba anaotaka kuzungumza sana ni toba ya mwanadamu kutubu kwa Mungu aliyetuumba. Na nipende nitumie habari iliyosemwa na Yesu mwenyewe kwenye Injili ya Luka sura ile ya 15 kuanzia pale mstari wa 11, na ambako inafahamika sana kwa jina maarufu kama habari ya mwana mpotevu, ambako Yesu anasema kulikuwa na baba mmoja alikuwa na watoto wawili. Sasa yule mdogo akamwambia baba yake, naomba unipe sehemu ya mali inayoniangukia. Yaani akadai urithi mapema. Biblia inasema baba akaona sawa, akabidi agawanye vile vitu vyote sawa, akawapa wote, kaka mtu na mdogo mtu. Lakini mdogo mtu alipopewa vya kwake akaamua kutoka, akaenda nchi ya mbali. Alipokuwa kule nchi ya mbali akavitumia vitu vyake kwa anasa na uasherati. Baada ya muda si mrefu akawa ameishiwa kabisa na yuko nchi ya mbali. Biblia inasema alipoishiwa ikaja hali mbaya, ikaja njaa kubwa sana kwenye ile nchi aliyoenda. Sasa huyu mtu yuko ugenini, lakini pili hana kabisa chochote alichobakiza. Biblia inasema akawa katika hali ya uhitaji na hakuna wa kumsaidia, kiasi kwamba alichopata ni kazi ambako mtu akampeleka kuangalia nguruwe kwenye shamba la nguruwe. Na akiwa kule katika shamba la nguruwe akawa na uhitaji mkubwa wa chakula kiasi kwamba akatamani kujishibisha kwa makombo ya nguruwe. Unafahamu anachokula nguruwe ni yaliyoshindikana, yani ya mwisho anapewa nguruwe. Pia nasema lakini akiwa katika ile shida akatafakari, sema lakini mimi niko hapa nataabika, lakini nyumbani kwa baba yangu anao watumwa wengi, na wale watumwa wanaishi maisha mazuri kwa sababu baba yake ni mtu mwema. Sema mimi nami nitarudi kwa baba yangu, nitaenda nitamwambia baba yangu. Nataka sasa nisome hapa mstari wa 18 katika Injili ya Luka ili sasa ndio uwe msingi wa toba.
Karibu sana. Ndio.
Tunaona sasa kwenye mstari wa 18 wa hiyo sura ya 15 ya Injili ya Luka anasema nitaondoka, anajisemea moyoni, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Naona Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wake. Alipoweka hayo uamuzi, Biblia inasema akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Hii ndiyo toba. Toba ni lile sasa tamko la majuto ambalo linabeba kuomba msamaha kwa uliyemkosea na ahadi ya badiliko linalotokana na majuto ya kutambua lile kosa alilolifanya. Biblia inasema yule baba hakamsamehe wala kuhangaika kujibu yale aliyoyasema, bali akaita tu watumishi wake. Sasa jamani, njooni mtu angalie ile toba ilichokileta.
Ndio.
Anasema alipokuwa angali mbali, baba yake akamwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa machoni pa baba, alipoondoka akaenda asipojulikana. Baba anasema huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Ndio.
Huu ndio mfano ambao napenda uwe ni msingi wetu, ambao Yesu aliutoa makusudi, ambao ukienda ndani yule baba anasimamia mfano wa Mungu aliyetuumba, na sisi wanadamu ambao ametuumba kwa sura na mfano wake, kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe, tumtukuze, tumwabudu hapa duniani. Tulitenda dhambi na tukapotea, lakini sasa mwanadamu anapokuwa anatambua kosa lake kwamba huko alikoenda dhambi imempeleka mbali na Mungu, ni sana huyu mwana aliyeenda ugenini, huko nje ya dhambi hakuna cha kumsaidia, amejiexpose kwenye kila aina ya matatizo.
Sawa sawa.
Anapopata ndani yake ufahamu, akarudi kwa Mungu, kutubu kwa kumaanisha kuacha, hiyo ndio tunasema toba.
Sawa, sasa tumeshaona hapo maana ya toba.
Ndio,
Misingi yake ni ipi? Yaani toba sasa ili iitwe toba na iweze kukubalika, inatakiwa vitu gani vizingatiwe wakati wa kufanyika hiyo toba?
na ni swala la muhimu sana. Toba ili iwe toba, si tu kauli nyepesi ya kusema nimekosa, lakini moyoni unajua utafanya tena hilo hilo kesho wala nini.
Kwamba nimekosa.
Na hasa kwa Mungu. Mwanadamu unaweza ukamdanganya, kwa sababu mwanadamu anakuangalia nje, hana kipimo kingine wakati mwingine zaidi ya maneno unaomwambia.
Ndio.
Lakini Mungu wetu aonaye sirini, Mungu anayejua mawazo yako kabla hujasema chochote. Neno Biblia inatuambia Mungu anachunguza mioyo. Kwa tunaposema toba, ili ipate sifa ya kuwa toba mbele za Mungu, lazima iwe na sifa hizi zifuatazo. Toba kwanza inaanza na utambuzi au majuto yanayotokana na hali ambayo mtu yumo, inayotokana na dhambi. Kwa mfano, nitolee mfano. Toba ya kweli ya mwanadamu inaanza na kufahamu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi sura 6 mstari wa 25. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Ni mauti.
Anatambua kwamba dhambi alizo nazo zimeleta laana badala ya baraka. Naposema laana, zimemweka mbali na Mungu kiasi kwamba huyu mtu aliyeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu amekuwa ni adui wa Mungu kwa ajili ya dhambi yake. Kwa dhambi inamletea mabaya kwenye maisha yake, imemexpose kwenye au imemweka sasa awe ni dango la kushambuliwa na magonjwa, shetani na pepo wabaya, kila namna ya shida kwenye maisha yake, kila namna ya shida zinavutwa na shetani. Kwa akishatambua kwamba dhambi inamfanya awe ni maiti hata kama anaishi, Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza inaeleza vizuri kwamba kumbe mwanadamu mwenye dhambi amekufa tu, hata kama anatembea, amevaa suti, amevaa mtaani. Unaona, Waefeso sura ya 2 nikianzia mstari wa kwanza nasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipotimiza mapenzi ya mwili. Hapa Paulo anapoongea na Waefeso waliookoka, waliotubu, haongei na maiti kwamba yuko labda makaburini tuseme anaongea na anaongea na watu walio hai, lakini walio katika hali mpya ya uzima uliotokana na toba yao.
Sawa sawa.
Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Ukiruka tena kwenye mstari wa 5 anasisitiza, anasema hivi, mstari anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Kwa hatua ya kwanza ni mtu kutambua ile hali ya dhambi imemweka katika kitu gani.
Sawa sawa.
Kwanza amekuwa mfu, ana mshahara wa dhambi, dhambi inamsubiri. Lakini pili, yule mtu aone athari ya kuendelea kubaki pale.
Huo ni msingi wa pili wa toba.
Wa pili, msingi wa pili, atambue kwamba haya mabaya niliyomo sasa sio mwisho wake. Kuna mabaya zaidi yanayomsubiri, na iwapo ataendelea kuwa katika dhambi na akifa katika ile dhambi, na ubaya zaidi kuliko wote ni kwamba anayekufa katika dhambi anaenda kutupwa kwenye jehanamu ya moto. Atambue kwamba kuna maisha baada ya maisha haya tunayoishi hapa duniani, na yale ni ya milele. Haya sasa ni ya kitambo tu, lakini yale ya baadaye ndio ya milele, ambako mtu akienda huko hatoki. Kwa hiyo akifa kwenye dhambi anatupwa kwenye moto, na Biblia inasema huo moto, hiyo moto, ziwa la moto ni mauti ya pili. Atambue kwamba kuna mauti ya pili na msubiri ambayo ni mbaya kuliko hii. Moto unaochoma ambao Biblia inasema walioko huko mateso yao wanalaani kwa nini walizaliwa, wanalaani kwa nini hata ule ujauzito wao haukutoka ili wasizaliwe. Kwa atambue na apate ile hofu ya mambo yajayo kama akiendelea kubaki kwenye dhambi. Msingi wa tatu, sasa atamani badiliko. Sasa tumeona kama huyu mwana mpotevu sema nitarudi kwa baba yangu, auone wema wa baba yake ambaye ni Mungu, atambue Mungu wetu alivyo wa msamaha, kwamba hayo yote aliyomo yumo si kwa sababu Mungu amemweka huko, hapana, ni kwa sababu ya dhambi yake na ni kwa sababu ya kuvutwa na mwili huu wa dhambi umemweka kule.
Badiliko.
Lakini baba yetu siku zote amenyosha mkono wa msamaha kumpokea kila aliye tayari kurudi. Kwa akusudie ndani ya moyo wake, kama mwana mpotevu alivyosema, nitaenda kwa baba yangu, nitamwambia nimekosa mbele za Mungu na mbele yako.
Ndio.
Alafu hatua ya nne sasa ni hatua halisi, ni kitendo halisi sasa cha kuchukua hatua. Kama umeona huyu kijana alipotamani kubadilika, Biblia inasema akaondoka, akaenda sasa kwa baba yake, ambako baba yake alipomwona kwa mbali akamkimbilia, akamangukia kifuani kwenye shingo yake. Yule kijana akatimiza lile ambalo alishalitamani kule, akasema, baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele za mbingu na mbele yako, nifanye hata kuwa tu kama mtumwa wako. Afu kuna baba yake kweli akamsamehe. Mungu wetu ni Mungu wa msamaha.
Unaposema kuchukua hatua hapo baba kwanza. Yaani unamaanisha nini?
Kuchukua hatua ni niende practical. Hatua ya nne niliyoisema, nimeanza kwenye, angalia sura ya 10, Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa 18. Sikiliza hapo, nimesema kwamba kutamani badiliko. Nikasema ule mstari wa 18 ambako imeandika, inasema nitaondoka Nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Mm.
Sasa angeishia kutamani na asichukue hatua, asingeona, angeendelea kubaki pale akilisha wale nguruwe, nothing would have happened, hakuna ambacho kingetokea.
Mm. Mm.
Lakini naposema hii sasa hatua ya nne ya kuchukua hatua, hatua ya nne ambayo ni kuchukua hatua ni unaiona hapa kwenye sura ile ya 20.
Yeah.
Anasema akaondoka akaenda kwa babaye.
Mm.
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Kwa alichukua hatua sasa halisi.
Mm. Mm. Mfano sasa, hebu turudi kwenye mfano huu halisi sasa.
Ehe. Ehe, ehe.
Mfano mtu anafanya labda anafanya uzinzi au anatumia kilevi.
Ehe.
Sasa anachukua hatua kivipi hapa?
Nashukuru kwa swali lako.
Mm.
Turudi kwenye hali halisi.
Mm.
Hata mimi kabla sijaokolewa nili experience mambo haya.
Mm.
Yaani mtu muda wote mwili, maisha yako yanakutuma tu kufanya mambo mabaya, kwa sababu ndivyo mwili ulivyo. Mwanadamu yote aliye katika mwili, utukufu wa Mungu haupo kwake. Kwa hiyo unaona kwenye Warumi sura ya 7 inafafanua vizuri, inasema hivi,
Mm.
anasema nitairudia hapa, inasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
Mm.
Kwa mtu ambaye amezama kwenye uzinifu, muda wote anachowaza, na wakati mwingine anaenda kwa majuto huko akilia, kwa sababu anajua uzinifu anaofanya utaleta mauti kwake.
Mm.
Kuna magonjwa mengi ya kuambukiza, ukimwi, kuna labda kuharibu ndoa yake, ana mke anayempenda kwa dhati ambaye labda anamheshimu, au ni mwanamke ana mume anaye, ni maisha ya majuto. Mwenye dhambi yoyote ni maisha ya majuto sana yamemjaa ndani yake.
Mm.
Sasa anapochoshwa na yale na zile dhambi anazozifanya kwa dhati, anaamua kumrudia Mungu kwa toba ya kweli, ya kumaanisha kuacha kabisa.
Mm.
Toba yenye hizo hatua nilizozieleza.
Ndio.
Kwanza ya kujua madhara, yani aliyopo na uharibifu wake wanachokifanya. Pili, kujua kinachoenda kutokea kwa sababu ya dhambi yake.
Mm. Mm.
Tatu, kuamua kwamba sasa nitarudi kwa baba yangu, nitaachana na hii hali. Nne, ni kwenda sasa, na sisi ni kwenda kumtafuta mtumishi wa Mungu anayeamini katika wokovu, anayeamini katika badiliko, nguvu ya Mungu ya kumbadilisha mwanadamu, kumfuata na kuomba amuongoze. Kwanza amwandae kwa kumwelewesha nguvu ya Mungu iletayo badiliko, alafu sasa atubu ile toba ya kweli ya kumaanisha kuacha kabisa dhambi na kuanza maisha mapya.
Hii toba inafanyika mara ngapi au inafanyika wakati gani?
Ni swali zuri sana.
Mm.
Kuna watu wanadhani wanachukulia maisha kirahisi. Anadhani anaweza akaendelea maisha yake yote, anafanya dhambi, anaketi, atafanya, kesho atarudi, kesho atarudi, atarudi, atarudi. Kuna uelewa wa chini sana kuhusu toba.
Mm.
Na kabla sijaenda huko, niruhusu kwanza nimalize ile hatua ya tano, maana yake ina hilo jibu.
Ehe. Ya tano, sawa. Sawa.
Niliishia kwamba kuchukua hatua ya kutubu, ambako yule kijana akaondoka akaenda kwa babaye.
Eh. Mm. Mm.
Sasa hatua ya tano sasa ni kuushikilia wokovu, kuyashikilia kwa dhati maisha mapya yanayotokana na kutubu kwake, kukusudia kwa dhati kuishi maisha matakatifu ambayo hayatamtoa tena kumrudisha kule alikotoka.
Kwa hiyo hapo ndo tunapata lile kusudio la toba, badiliko.
Aha, badiliko.
Mm. Mm.
Tunaona huyu mwana mpotevu amerudishwa kuwa mwana kamili.
Mm.
Yeye alienda akidhani hastahili hata kuwa mtoto, ndio maneno yake, na hata ndio aliyomuomba baba yake.
Mm.
Maka alijua, alikuwa na uhakika kwamba kwa kitendo cha kupewa kilichokuwa sehemu yake hana alichobakiza kwa baba. Ndio maana alienda akiomba uhusiano wa utumwa.
Yaani kwa sababu baba amekubali watumwa wengi, basi amkubali na yeye kuwa ni sehemu ya wale watumwa, bila kujua kwamba baba siku zote ana nafasi kwa ajili ya mtoto anayerudi, hasa anayerudi kwa kweli.
Sawa sawa.
Ndio maana anasema alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Hem, linganisha tuliosoma kwenye Waefeso sura ya 2. Paulo anawaambia Waefeso, nanyi mlipokuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi yenu. Ndivyo Mungu anavyomtazama kila aliyetenda dhambi. Kwa huyu kijana aliporudi kwa babaye, baba anawaambia wale watumishi, huyu nilete, fanyeni sherehe, chinjeni ndama, maana alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Hatarajiwi aliyekuwa amekufa sasa amefufuka arudi tena kuchimba tena kaburi lake arudi huko.
Kafa tena.
Hapana, hapana.
Sawa sawa.
Kwa baba ni kwamba yani ambacho picha ni kwamba huyu kijana ameshajifunza somo lake zuri, ameshatambua ubaya wa alikokuwa, hautamani tena. Alifanya ujinga kwa sababu hakujua madhara kwanza ambayo yangetokea huko nje. Kwa ni mtu ambaye amerudi kwa kumaanisha kurudi, kubaki kuwa ni sehemu ya familia ya baba yake siku zote. Hivyo hivyo mtu aliyetubu hii toba ya kweli. Mfano mzuri tunamuona kwenye Biblia ya Sauli, ambaye ndio mtume Paulo mtume aliyoandika hizi nyaraka nao soma hapa.
Ndio.
Alikuwa ni muuaji wa waamini, muuaji wa Kristo.
Ndio.
Hata alipokutana na Yesu alikuwa ameenda Dameski, ana ruhusa, ana barua ya wakuu wa makuhani kwenda kutafuta waamini kwa ajili ya kuwaangamiza.
Ndio.
Lakini alipoijua kweli, alipotubu, alipogeuka, akawa anahubiri habari njema. Ndiyo yeye anatuhubiria kwamba toba ya kweli inaleta msamaha unaoambatana na nguvu ya badiliko la mtu kuto kurudi tena katika ule uovu.
Ndio. Sawa.
Ile hamu yake ya zamani aliyokuwa nayo ya kumwangusha inaondolewa na hii nguvu. Kuna kitu kinaitwa kipawa cha Roho Mtakatifu kinachoingia ndani ya mtu anayefanya toba ya kweli, anayeokolewa. Maana toba ya kweli inaleta wokovu.
Sawa basi.
Yeah.
Tuje sasa katika swali langu lile ambalo umesema utanijibu. Ni wakati gani sasa wa kufanya toba? Kwa maana si wakati, toba hufanyika mara ngapi? Swali langu lilikuwa hapo.
Ndio. Amen. Niseme hivi, nijibu swala hili. Toba ya kweli kwanza iliyo kuu, ikuu, toba ya kubadilika kutoka kwa alikuwa amekufa sasa amefufuka, ni moja. Kwanza ile ya aliyekuwa mwenye dhambi, hii inayosema ya Sauli kugeuzwa kuwa Paulo, sawa, ambayo sasa inaambatana na nguvu ya Mungu ya badiliko. Ndio tunasikia alikuwa mlevi, leo anahubiri Injili. Alikuwa ni jambazi. Tuna mchungaji mmoja akikusimulia historia yake miaka ya 80 90 huko kabla hajaokolewa kwenda huko. Yaani ilikuwa akifika katika mikoa ile, yani hao wakuu wa polisi wana upelelezi wao, wakiambiwa ameingia mjini, wanaweza hata kuomba askari wa ziada kutoka sehemu nyingine kuimarisha patrol. Wanajua kazi yake na jinsi alivyokuwa hodari wa kukwepa mitego na alivyokuwa mharibifu kwa maisha na mali za watu. Lakini hatimaye akanaswa kwenye mikono ya sheria. Alipokuwa gerezani akakutana na Yesu huko. Yesu akamuokoa huko, akatoka. Ni mchungaji anayeenda akihubiri Injili kwa kulia, kuwaomba watu wabadilike. Ameona watu wenzake wakifa katika alichokuwa anafanya. Hakuna faida yoyote katika yote unaoyafanya nje ya Mungu. Lakini baada ya pale tunatambua wote kwamba wanadamu sisi ni wanadamu, bado tumeuvaa huu mwili, japokuwa tumeitwa watoto wa Mungu, na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, waliozaliwa si kwa damu na nyama, bali kwa Roho. Hiyo ni Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na 13. Ule unakuwa mtoto wa Mungu, lakini madamu unaishi katika dunia hii bado unahitaji mwili ambao inakupa uhalali wa kuishi katika dunia hii. Huu mwili una udhaifu.
Ndio.
Kuna endelea Madogo madogo, umeelewa? Ulikasirika ghafla ukajirudi, maana una roho wa Mungu anayekukumbusha. Kwa kuna zile zinaendelea za kumuomba Mungu kila saa, niondolee hiki bado kina udhaifu ndani yangu, niondolee. Lakini ile toba ya kwanza iliyokupa wokovu ilikufunika kwa neema, ilikutoa kwenye ufu wa dhambi, imekupa uzima ndani ya Kristo. Kwa hiyo hiyo ndiyo kuu ambayo ndio unaishikilia, kamwe hutaki kutoka katika huyo. Unabaki na hizi. Hata leo asubuhi naamka, hata sasa naambia Mungu, chunguza katika yaliyomo ndani yangu lisilofaa, labda bado siongei vizuri inavyopaswa na watu, rekebisha kauli yangu. Labda bado wakati mwingine naweza labda ninakasirika mapema, Mungu nisaidie, nipe uvumilivu ili nilifikie lile kitu kinaitwa tunda la Roho. Sababu wote tunaishi tuliookolewa, tunamtazama Kristo kama model yetu, role model. Kwa katika kuendelea kujaribu kumfikia utimilifu wake, ndipo tunaendelea na zile toba za, lakini kuu kabisa ya kushikilia kuliko zote ni toba iletayo wokovu, iletayo badiliko, ibadilio hali ya mtu kutoka kuwa mfu kuwa hai tena ndani ya Kristo.
Sawa. Madhara gani sasa kwa mtu ambaye asiyefanya toba, mbali na hiyo ambayo umesema kwamba toba inatoa watu kwenye ufu na kuja kwenye uhai? Mbali na hiyo, kuna madhara mengine yote kwa asiyefanya toba?
Hii ni makubwa sana na tena napenda, naomba nizungumze sasa hivi. Kuna upepo huu ambao dunia, ngoja niwaambie msikilizaji wangu, kifo sasa kiko karibu kuliko hapo mwanzo. Unajua kuna kitu kinaitwa kiburi cha uzima. Unapozungumza mtu madhara ya dhambi, ukazungumza habari za anayekufa katika dhambi anatupa kwenye jehanamu ya moto, anatazama afya yake, anatazama chances za kufa kwake na anaona. Lakini ngoja nikuambie msikilizaji wangu, hakuna kipindi cha muhimu ambacho cha kusikiliza na kuelewa kuhusu toba na kuifanyia kazi kama sasa. Maana dunia sasa ipo katika bonde la uvuli wa mauti. Haujui kifo kiko wapi, kaskazini, kusini, mashariki au magharibi. Kinachotokea katika ulimwengu huu hakina mipaka. Nimeona kikitokea hata katika sehemu ambazo hazitajwi katika dunia hii, hazina mipaka. Niseme hivi kwamba madhara ya dhambi ni mabaya sana, kwa sababu mtenda dhambi ni adui wa Mungu. Hilo ndio la kwanza la kuelewa. Na ukitaka kujua madhara ya dhambi yana athari za kudumu kwa mtu ambaye atakufa pasipo kufanya toba. Na ukitaka kujua athari za kudumu za madhara ya dhambi ni zile zinazotokea. Kuna nyingi mbaya za wakati anaishi, lakini kuna ya kudumu ambaye haina point ya kurudi, ni iwapo atakufa akiwa na hiyo dhambi. Tunapata kwenye Biblia habari naomba niruhusu nisome.
Sawa, karibu sana.
Ni ya muhimu sana.
Soma. Soma karibu.
Kwenye Injili ya Luka, narudi tena kwenye Injili ya Luka sura ya 16, nitaanzia mstari wa 19. Kwa kinywa cha Yesu mwenyewe anasema habari hii. Anasema, nitaanzia mstari wa 19 mpaka wa 31. Imeandikwa, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, nao wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Habari hii ni ya muhimu sana. Yesu anatufunulia picha ya bahati mbaya mtu anayekufa katika starehe yake. Tunamuona Lazaro, tunaona watu wawili hapa, maskini lakini na jina tunalifahamu Lazaro. Kwa nini tunaambiwa tajiri bila kujua jina lake? Huyu maskini Lazaro tayari alikuwa na uhusiano wa Mungu na Mungu tangu akiwa hai, na mwenye uhusiano na Mungu anaandikwa, kuna kitu, kuna kitabu cha uzima, kwa jina lake limeandikwa mbinguni tayari. Ndio maana litadumu, utaendelea kulisikia. Lakini huyu tajiri aliyeishi kana kwamba amejileta mwenyewe hapa duniani, anakula kwa anasa, hata katika utajiri wake anafanya mambo, alipokufa akaenda kwenye moto. Sasa huu moto nataka nikwambie hapa, ulikuwa ni mbaya kiasi kwamba alichoomba kwa Ibrahim sio apelekewe kikombe cha maji, yaani amruhusu angalau Lazaro achovye tu ncha ya kidole akauburudisha ulimi wake. Akajibiwa mawili ambayo napenda nimwambie mwenye dhambi ambao bado hajatubu. Kwanza, haiwezekani. Kila mtu anapata alichokiandaa akiwa bado anaishi. Kwamba wewe uliishi maisha yako ya starehe duniani kana kwamba hakuna Mungu, yameisha yayo. Huku ni kazi moja tu, mateso, malipo ya dhambi zako, kudumu. Hakuna break hata sekunde. Lakini la pili ambalo ni la muhimu, napenda nilifikishe kwa watu, ni kwamba huu mstari wa 26 anasema, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Yaani hali aliyokufa nayo mtu ni permanent. Hakuna kurudi hata mfanye sala gani, kwa mujibu wa hili neno. Ndio maana huku sisi watu wanaandaa ibada za wafu, si kumtolea sadaka. Angalia huku yule tajiri katika moto ndo anawaombea walio hai. Anawaambia Ibrahim, mtume basi ninao ndugu zangu wengine watano, wasije nao kuja huku.
Wasifike huko.
Huku kumbe wale watano pengine wanahangaika kumtolea sadaka yeye si nini, wakati Ibrahim anamwambia kati yetu sisi na ninyi kuna shimo, there is no way, hata nikikurumia kiasi gani hakuna namna ya wewe kutoka huko kwenda. Huyu tajiri ndo anasema sasa.
Basi baba askofu,
Umeniona kwa madhara ya mtu kufa, na ndio maana anasema katika wakati huu, wakati kifo kiko hapa hivi, nikuulize hivi, usipojiandaa sasa, ukiwa unatambua na kila siku habari unazisikia, watu wanakufa, wanalala, kila status, mimi naangalia status za WhatsApp, nikitembelea status labda marafiki zangu inawezekana robo au si au nusu kwa siku wako kwenye msiba wa huyu wa huyu wa huyu. Mpendwa, tubu, kifo kiko karibu, lakini kuna madhara mabaya ya mwanadamu kufa pasipo kutubu.
Asante sana baba askofu. Kwa uchache wa labda dakika moja nikupe kabla tusijapeleka kwake Gigwa Muhule ili aweze kutusomea message ambazo mtazamaji ametutumia kwa siku ya leo. Kuna wale ambao wanafanya dhambi baada ya toba kuu hii, anafanya dhambi, anaenda kufanya toba, kufanyishwa sala ya toba, lakini hatuoni yale mabadiliko.
Ndio.
Yani kwa maana kwamba sababu toba ni geuko. Mtu asirudi kule alipotoka, lakini huyu bado anafanya toba kila uchwao, lakini yale yalimpelekea kufanya toba bado anadumu nayo. Au mwingine atasikia, mimi enzi zangu nilikuwa hivi mimi, anakumbuka kule alipotoka. Hawa ipoje?
Nashukuru umesema jambo la msingi sana, na napenda kwa kweli watu waelewe. Toba ya kumaanisha badiliko haichezewi. Hakuna nafasi nyingi za toba kama watu wanavyodhani.
Sikiliza, nisitumie maneno yangu, tusikilie neno la Mungu linavyosema. Waraka kwa Waebrania sura ya 10 mstari wa 26. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Inasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli. Kama tukifanya dhambi kusudi, ulikuwa umekufa umefanywa kuwa hai kwa toba ile ya wokovu, alafu unarudi tu kucheza cheza tena, unadhani unarudi kwenye zinaa kidogo, umeikumbuka eti utarudi tena, si unarudi kwenye nini? Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Kuna neno kusudi pale, nielewe vizuri.
Ndio.
Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Afu ana justify, anafafanua kwenye mstari wa 28. Mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu cha ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Kwa kweli huyu ambaye amekwisha kupata wokovu aelewe thamani ya wokovu, asicheze nao akadhani ni kama gari basi eti unaenda unasafiri unashuka si wapi, unaenda nje unabarizi unarudi. Hapana. Na nisome tena kwenye waraka wa Waebrania hiyo sura ya 6 mstari wa 4, sababu Biblia inasema kwamba mashahidi wawili au watatu neno unathibitishwa. Waraka kwa Waebrania sura ya 6 mstari wa 4 imeandikwa, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru, yani hao waliookoka, namaanisha kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamemsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Hapa nachoongelea ni yule mtu ambaye amepata wokovu, imeambatana na nguvu ya kipawa cha Mungu cha kumbadilika, amefanywa kuwa mzima katika Kristo. Alafu kwa sababu tu moja au nyingine, hamu hizo na vishawishi vya kule, anauacha kwa makusudi wokovu wake, kwa sababu amekumbuka mambo ya dhambi. Biblia inamuonya. Anabaki yule mtu ambaye anatembea katika neema siku zote, anang'ang'ania utakatifu, ana hamu ya kumpendeza Mungu, lakini hapa na pale, kwa kutambua sisi ni wanadamu, kuna hapa kuna maki ilikuja ghafla, lakini lile neno kusudi, maana ile tulipata kwenye kule Waebrania, si pati ya hicho. Mungu anaendelea kuwa ni wa rehema wakati wote, anamrudisha.
Basi Baba Askofu, naomba tuishie hapa.
Amen.
Sio tuishie hapa, tuweke nukta hapa, tupate mapumziko kidogo, twende kwake Gigwa Muhule ili tusikie mtazamaji anasemaje, maana kuna jumbe nyingi kweli kweli.
Amen.
Atusomee walau chache Baba Askofu hapa, kama kuna swali huko yupo tayari kwa ajili ya kujibu na kutoa ufafanuzi. Gigwa, sasa nirejeshe kijiti hiki cha Amka Tumsifu Mungu kwako ili utusomee kile ambacho mtazamaji kwa siku ya leo ametuandikia na Baba Askofu aweze kutoa ufafanuzi na kujibu kile ambacho mtazamaji ametuma kwa siku ya leo. Kwako Gigwa Muhule.
Asante sana Athman Mihula kutoka hapo jijini Dar es Salaam. Hongera kwa kazi nzuri. Sasa ni wakati wa kumpa nafasi mtazamaji wetu ambaye amefikisha ujumbe wake hapa. Anasema nini juu ya mada hii siku ya leo? Je, amejifunza nini sasa kupitia kipindi hiki? Anasema asante sana mtumishi wa Mungu aliye hai kwa ufafanuzi mzuri kuhusu maana halisi ya toba. Naam, mlichongea kwenye hii mada ndivyo ilivyo, mimi sina nyongeza. Abarikiwe sana mtumishi wa Mungu Askofu Deogratias, nanyi watangazaji pamoja naye. Ni mimi Johnston Paulo kutoka Kitunda mkoani Tabora. Asante sana. Kuna huyu hapa anaitwa Isaya Mwamba wa Simiyu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha Amka Tumsifu Mungu ni kizuri, kinafariji moyo. Hongera sana. Asante sana, hongera sana mtumishi wa Mungu. Lakini swali kwa askofu, nini tofauti ya toba na msamaha? Lakini pili, toba hutokea mara ngapi kwa Mkristo? Na tatu, nini tofauti ya dhambi na makosa kama alivyosoma kitabu cha Waefeso 2 mstari ule wa kwanza? Maswali ni hayo matatu, na yarudia tena Athmani Mihula kama hujayapata vizuri. Kwanza, nini tofauti ya toba na msamaha? Pili, toba hutokea mara ngapi kwa Mkristo? Na tatu, nini tofauti ya dhambi na makosa kama alivyosoma askofu katika kitabu cha Waefeso 2 mstari ule wa kwanza. Nihitimishe na hawa wawili. Je, Mungu anachukia mwenye dhambi au anachukia dhambi? La pili, je, utajuaje kuwa baada ya kuungama dhambi zako umeshasamehewa? Huyu anaitwa Obadia kutoka Sengerema mkoani Mwanza. Huyu anasema asante sana askofu, mimi nauliza, kuna kifungu kinachosema kuna ulazima wa kutoa sadaka kwenye ibada ya mazishi? Naitwa Joshua Ngubesi, anapatikana mkoani Dodoma. Kwa kweli mchungaji, umenigusa sana, najisikia kutubu, nirudi kwa Yesu. Mimi ni Michael kutoka jijini Dar es Salaam. Nikomee hapo Athmani Mihula. Lakini mimi pia nina swali kwa mtumishi wa Mungu hapo. Mtu anapotubu ama anaposali sala ya toba, anatakiwa atengeneze mazingira yapi ili sasa atembee katika mwenendo wa kumpendeza Yesu Kristo? Kwako Athmani Mihula.
Asante sana, asante sana Gigwa Muhule kwa kutupitisha huko kwenye jumbe za watazamaji kwa siku ya leo, na mimi nimeyapokea hapa maswali haya ya watazamaji wetu kwa siku ya leo, na anayapeleka kwake Baba Askofu ili aweze kuyajibu moja badala ya moja. Tunaanza na hili tofauti ya toba na msamaha.
Nashukuru sana. Mimi nitalijibu hilo uloanza nalo, lakini niseme kwanza nataka nimpongeze Bwana Michael.
Ehe.
Na mtazamaji wa Star TV, tunaomba radhi kwa changamoto hiyo iliyojitokeza hapo jijini Dar es Salaam, lakini hakuna ambacho kimeharibika. Athmani Mihula, ukikaa sawa mimi nitarudi hapo. Kuna huyu hapa anasema naitwa Robert Makonda, nipo Matongo, Bariadi. Baba Askofu, nashukuru kwa kunifumbua macho. Asante sana. Kuna huyu hapa anasema kwa Mungu ni kuzuri na washangaa ambao hawajampokea Yesu. Huyu ni Leche kutoka Chato. Lakini kuna huyu hapa anasema mtumishi wa Mungu, asante sana. Samahani kukuuliza, naishi na mke wangu, kila mtu dini tofauti. Je, hapo nitakuwa mtenda dhambi? Yeye ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Familia yake wamekataa kata kata kubadili dini. Naomba unisaidie bila naomba usiondoke bila kunijibu. Naomba mtumishi. Athmani Mihula, kama mambo yamekaa sawa, mimi hapa Mwanza Ilemela sina la ziada, nikuache sasa umalizane na mtumishi wako. Mimi hapa kwa ushirikiano mzuri kabisa wa Emmanuel Makuliga amehakikisha mimi na wewe tunawatumikia watumishi wa Mungu, lakini pia Isaac Nanga. Asante sana. Mimi sina la ziada kutoka Ilemela, Mwanza, Tanzania. Kwako Athmani Mihula ili uweze kumaliza Amka Tumsifu Mungu.
Asante sana Gigwa Muhule kwa kupata nafasi hii ya kuhitimisha ngwe hii ya Amka Tumsifu Mungu kwa siku ya leo. Nami pasipo kupoteza muda nipeleke maswali yale yaliyoelekezwa kwa Baba Askofu kutoka kwa watazamaji wetu ili apate kutolea ufafanuzi. Baba Askofu, kuna hili tofauti ya toba na msamaha. Maki muda si mrefu sana, angalau gusia vitu vya muhimu.
Sawa sawa. Toba inafanywa na mtenda dhambi yule aliyekosa. Msamaha unatolewa na aliyekosewa. Kwa haraka haraka nichukue kwa ufupi hivyo.
Na toba hufanywa mara ngapi kwa Mkristo? Ila pia aliuliza.
Nilisema pia kwamba toba ya kweli ya mwanzo ni ile ya kukusudia wokovu, badiliko ilete ya.
Nilishaeleza hii.
Labda niseme hivi kwa sababu hili litamjibu pia na swali la mtangazaji Mwanza. Niseme hivi, Matendo ya Mitume sura ya 2, nitasoma kuanzia mstari wa 37 mpaka 38. Imesema hivi: walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tufanyeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Toba ya kwanza hii kuu ni hii, hichi kipawa cha Roho Mtakatifu ndicho kinacholeta uzima kwa aliyekufa. Maana nanyi mlipokuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ni kwamba Roho Mtakatifu hakuwa ndani ya mtu. Mtu anapokuwa hana Roho Mtakatifu ni kama a physical human, anapokuwa roho yake imetoka, hata kama unaona gani tunasema ni mfu, atazikwa tu. Lakini sasa kwa upande wa Mungu kinacholeta uzima ndani ya mtu ni huyu Roho Mtakatifu.
Asante, muda si rafiki. Tuje ya huyu.
Ya kwanza kubwa ni hiyo. Alafu sasa hizi nyingine nimesema ni lifetime za pale unahisi umesema vibaya umenini, lakini bila kuacha kwa kusudi ule wokovu.
Mteleza. Sawa. Tofauti ya dhambi na makosa kwa haraka haraka.
Dhambi kama dhambi tunaipima pale inapokuwa kinyume na sheria ya Mungu. Yaani dhambi inakuwa dhambi pale ambako imekiuka agizo la Mungu. Lakini wakati mwingine dhambi na makosa, ndio maana nanyi mlipokuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu. Kwa unakuta wakati mwingine makosa mengine mengi tu yanakwenda kuwa ni yanapelekea dhambi au yenyewe itself ni dhambi.
Sawa. Tuje kwa huyu wa mwisho ambaye ametusisitiza tusiondoke pasipo kumjibu swali lake.
Unanielewa? Naomba ni
Anaishi na mwanamke dini tofauti. Anasema umsaidie hapo.
imeandikwa hivi kwenye waraka wa kwanza kwa Korinto, sawa, sura ya 7 mstari wa 10 imeandikwa hivi: lakini kama Bwana alivyogawia kila mtu kama Mungu.
Walau sekunde 30, maana tuna dakika moja.
Anasema hivi kama mtu sura, lakini watu wengine nawaambia mimi wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini utakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini utakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Lakini yule asiyeamini akiondoka, na aondoke. Hapo huyu ndugu mume au ndugu mke afungike, lakini Mungu ametuita katika amani. Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamwokoa mumeo, au wajuaje wewe mwanamume kama utamwokoa mkeo? Neno la Mungu linasema si shida kama wewe umeamini, mkeo hajaamini, lakini amekubali kukaa na wewe, usimwache.
Basi sawa, muda si rafiki sana. Kwa hiyo jibu la haraka ama jibu sahihi kwamba asimwache.
Amen. Asimwache.
Basi sawa. Mtazamaji wa Star TV, hivyo ndivyo tumehitimisha kipindi chetu cha Amka Tumsifu Mungu kwa siku ya leo. Mgeni wangu alikuwa Askofu Deogratias Mbona, huyu anatokea kanisa la KLP MMPT inayopatikana Kijitonyama hapa jijini Dar es Salaam. Langu jina ni Athmani Mihula. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki tunasema asante sana. Ungana nasi juma lijalo muda na wakati kama huu ili uweze kujua tunakuwa na mwimbaji nani, tutakuwa na mada gani, ili uweze kuelimika na kujifunza mengi kupitia kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Kwa heri na asubuhi njema, tukutane Jumapili ijayo hapa hapa Amka Tumsifu Mungu.